Mambo vipi?
Fresh babu, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naona unadonsa. Vipi, mbona unikaribishi?
Karibu, nenda kanawe maji yale kule. Nenda kanawe maji yale kule.
Ah. Mimi huwaga natembea na kijiko changu. Ishu zingine vipi?
Poa.
Mzee mwenye nyumba ulimaliza kodi yake?
Fresh.
Mambo ya menyu hayo. Malei nini? Oya. Mbona kama vile mimi ninavyokula wewe uenjoy eh? Oya. Mbona kama mimi nakula unaona kama ni hayo. Haya mavyakula tu mdogo wangu. Unaona kama mimi ninavyokula hivi na faidi kitizi rafiki yangu. Hamna lolote. Wewe asubuhi nimekukuta hapa kabla ya chai ushakula. Saa 4 umepiga ugali dona.
Oh mwanangu, hebu tulia kwanza.
Hamna.
Kwani kula kwangu mimi wewe mwanangu kuna kuumiza nini ase? Wewe kula kwangu mimi wewe kuna kuumiza nini? Niache bana.
Sio kwamba kunaniumiza nini. Wewe unavyokula hivyo sisi ndio tutakao tupa shida. Sisi tunaokuosha wewe ndio unatupa tabu. Kwa mimi ninayekuja kukuosha wewe baadaye, wewe ndio utatupa sisi shida. Kwa punguza kula, utatusumbua kwenye kukuosha.
Kuniosha hiyo vipi babu?
Kukuosha hiyo vipi? Si ukifa. Ukifa tumekuweka kwenye mkeka ule tunakuosha sasa. Tunakukafini, tunakusafisha utumbo. Umeshakufa, tunakuandaa ili uende motoni. Sijui unanielewa? Kwani wewe utakufa muda wowote na tutakukafini. Kwa hiyo usile sana utatusumbua sisi tunaokuosha.
Hivi mwanangu wewe unawazaga nini rafiki yangu? Kwani lazima kila muda uzungumzie habari za vifo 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 kwa sababu una mada zingine mwanangu?
Ah. Kwa mwanangu wewe hautokufa. Umebeti ya kupotea Mungu au sio? Nilikuwa nishaacha kula ila mwanangu sio. Haya mamisosi tu eh. Wewe ulikuwa mwanangu yani wewe mimi nimefika tu utakuwa utabasamu. Yaani wewe mwanangu ya kupita tu rafiki yangu. Haya maisha tu. Utakula tena.